Mjane wa aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli ametunukiwa tuzo ya heshima ya kimataifa toleo la tatu inayotolewa na taasisi ya Martha Tshisekedi Kasalu maarufu kama MT Kasalu. Hii yote ni kutambua mchango wake kwa taifa la Tanzania na kwa hayati Rais Magufuli akiwa ni rais wa awamu ya tano kwa wakati ambao alikuwa akitekeleza majukumu yake ya kitaifa na kimataifa. Tuzo hii usichokijua hutolewa kwa wenza wa marais na viongozi ambao wana nguvu kwenye jamii kwa namna moja ama nyingine, I mean spouses. So tuzo hii ifahamikayo zaidi kama MT Kasalu ilitolewa jana Ijumaa tarehe 24 Machi mwaka 2023 katika hoteli ya Pullman jijini Kinshasa. Waandaaji wa tuzo hii ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Urithi ya Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakishirikiana na taasisi ya Lizadeel. Kwa mwaka huu waliopokea tuzo hii ya MT Kasalu toleo la tatu ni Mama Janet Magufuli akitokea Tanzania, Mama Susan Mukei huyu anatokea Kongo, ni mke wa daktari maarufu nchini DRC. Watatu ni Mama Vivian Dalo, huyu ni mke wa mchungaji maarufu anayeheshimika hapo nchini DRC. Lakini pia wanne ni Mama Coretta Singoli, mke wa rais wa kwanza wa Senegal. Lakini watano ni Mama Coretta King, mke wa Martin Luther King, huyu akitokea USA, United States of America.
Tanzania tuko milioni 55. Mimi niliyesimama mbele yenu sio kwamba nastahili sana kuwa rais na kwamba mimi ndiye nafaa mno kuwa rais, lakini ni wakati Mungu alitaka mimi niwe rais wa Watanzania katika kipindi hiki. Na ndio maana siwezi nikasimama mahali popote nikaanza kujisifu mimi, kwa sababu Mungu angeweza akamchagua yoyote. Makamu wa rais hapa hawezi akasimama na kusema yeye ndiye anastahili mno kuwa makamu wa rais. Ni Mungu alitaka yeye awe makamu wa rais katika serikali ya awamu ya tano. Vile vile hata waziri mkuu, kwanza sijui nilimchaguaje, kwa sababu wapo watu walioenda Dodoma wakiwa wamevaa na suti wamejiandaa watakuwa mawaziri wakuu, lakini hawakuwa mawaziri wakuu. Akawa Kassim Majaliwa. Lakini haina maana kwamba Kassim Majaliwa ndio muhimu sana na ndiye anayestahili sana kuwa waziri mkuu miongoni mwa Watanzania milioni 55. Ni Mungu aliamua katika kipindi hiki waziri mkuu atakuwa Kassim Majaliwa. Ni vivyo hivyo katika nafasi zenu, uwe rasi, uwe katibu mkuu, uwe naibu katibu mkuu, uwe mkuu wa mkoa, uwe mkuu wa majeshi, uwe mkuu wa magereza, uwe nani. Nafasi hizi zimepangwa na Mungu alitaka tuzipate. Sasa tukiamini hayo, kila mmoja katika imani yake, tutakapokuwa tunazipata hizi kazi, tutafanya mema sana kwa Watanzania milioni 55. Usipolitanguliza hilo mbele kwamba nafasi yangu hii nimeipata kwa sababu Mungu ameamua niifanye hii kazi, hutatenda haki kwa wale unaowaongoza. Kwa hiyo la kwanza ninalowaomba ndugu zangu, sisi wote viongozi, kuanzia mimi mpaka mwenyekiti wa kijiji mpaka balozi, atambue kwamba katika nafasi yake ile ni Mungu aliamua ampe nafasi hiyo, akatumikie nafasi hiyo kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 55. Mimi na wenzangu hapa viongozi, makamu wa rais na waziri mkuu, na bahati nzuri makamu wa rais amezungumza hapa, huwa inasikitisha sana unapotembelea kwenye mkoa fulani au wilaya fulani, unakuta hizo kero ndipo zinatolewa. Hapa kuna tatizo hili, hapa kuna tatizo hili, na viongozi hao ulionao wanaozungumza matatizo wamekusindikiza, wala hawaoni aibu.
Unakuta migogoro mingine ni midogo sana ya kutatuliwa tu kwa siku moja, lakini haitatuliwi. Niwaombe sisi viongozi wetu tukawe wepesi kutatua matatizo ya wananchi wetu. Huwezi ukachagua viongozi wote katika nchi, lazima wawepo wawakilishi. Ninyi ni wawakilishi wa Watanzania walio wengi. Wanahitaji kuona changamoto zao na matatizo yao yanatatuliwa. Ninyi mkawe chachu ya kutatua matatizo hayo. Nitafurahi sana na mara nyingi huwa nafurahi sana ninapoona viongozi mbalimbali wako vijijini wanahangaika kutatua hizo, najisikia raha. Mkiamua tutaibadilisha nchi hii. Nchi hii ina potential za kila aina. Nchi hii ina uwezo mkubwa. Nchi hii ina kila kitu, imebarikiwa sana na Mwenyezi Mungu. Ina kila kitu. Hata tukiamua tu katika mapato. Juzi nilikuwa naongea na mabalozi hapa. Unakuta kimgogoro kidogo tu cha ardhi watu wanagombana, kutatua hakuna. Unakuta wakina mama wamedhulumiwa, hakuna. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, hizi kazi sisi wote tumepewa dhamana. Mimi nimepewa dhamana, ninyi mmepewa dhamana. Hakuna mwenye garantia ya kazi hizi. Hata mimi wala sina garantia ya kazi hii kwamba I will be a permanent president. No. Kazi ya kukaa siku nyingine usiku kucha hulali, umekaa kwenye mafaili mengine yanakuja, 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 na yote yanataka utoe solution. It's a terrible job. Mengine yako kwenye kitanda mafaili. Nilimpeleka mtu mmoja mpaka kwamba huu ndio urais. Nikasema sasa na mimi sikujua, ndio maana ningejua nisingeuomba. Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu, viongozi wenzangu, kazi hizi ni kazi za watu, ni ngumu. Leo tu mimi nimeamka nafikiri saa 8, mara IGP ananipigia, kuna watu wetu wamepata ajali kule mpakani, mwingine naye anakupigia, utafanyaje? Sasa na ninyi basi angalau mteseke kidogo hivyo kama mimi ninavyoteseka, ili kusudi tuwasaidie hawa ambao tumepewa na Mungu kuwaongoza. Machozi yao tutakuja kuyalipa. There is no way tunaweza tukayakwepa. Kama mabaya yamefanyika kwenye mkoa wako au kwenye wilaya yako, wewe mkuu wa mkoa au wewe rasi, lazima malipo yako utayapata.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.